Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe? Kama unapenda Yesu sema amina. Kama unampenda Yesu sema haleluya. Na kama unampenda Yesu cheka. Haya, tuketi. Nimalizie kwa sakramenti ya ubatizo kwamba huyu anafanywa kuwa nuru nyingine, kwa sababu kule kumvaa anakuwa sehemu ya mwili wa Kristo. Kwa hiyo faida ya ubatizo ni mtu anafanywa kuwa mwana wa Mungu na mwana wa kanisa. Kwa hiyo anakuwa sehemu ya mwili wa Kristo, yani kanisa, kwa sababu Kristo ni kichwa cha kanisa. Sasa mwili ndio hilo kanisa. Kwa hiyo unapobatizwa unakuwa sehemu ya kanisa, kwa hiyo unakuwa sehemu ya mwili wa Kristo. Ndio maana tunasema naona kuna fanana na Kristo. Kwa Wakolosai, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya 12 hadi ya 18. Ile aya 18 tunaambiwa Kristo ndio kichwa cha huo mwili, yani kanisa. Kwa hiyo kwa ubatizo tunaona mtu anapata faida nyingi. Mtu asije kutudanganya. Kuna watu wamedanganywa kanisa Katoliki, wameondoka, wameenda ubatizo wa maji mengi, hata hayo maji hawajui yanafanya nini. Ili kumfanya awe mkamilifu, wanahitaji sakramenti ya kipaimara na sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Hizi sakramenti tatu ni za kumfanya mtu awe Mkristo mkamilifu. Ina maana kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa kipaimara anapata pia vitendea kazi vya Ukristo. Anapata mapaji saba: hekima, akili, elimu, ushauri, ibada, nguvu na uchaji wa Mungu. Mapaji saba. Lakini pia anapata karama mbalimbali za Wakorinto wa kwanza sura ya 12 aya ya kwanza mpaka 45. Anapata karama mbalimbali. Vyote ni vitendea kazi vya kumsaidia afanye kazi yake vizuri na awe shuhuda asiye na hofu, kama alivyotusomea dada kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 kwamba usiogope, aya ya 10 mpaka 14, usiogope kwamba huyu roho umempata ni wa ujasiri. Kwa hiyo unapata kipaimara na unaendelea kupokea Ekaristi Takatifu. Sasa nitasema kidogo kwenye Ekaristi Takatifu ambayo inaendana na zile sakramenti mbili za uponyaji. Sakramenti saba, tatu za kumfanya mtu awe Mkristo mkamilifu, yaani ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu. Mbili ni sakramenti za uponyaji, sakramenti ya kitubio na mpako wa wagonjwa. Sasa nataka kuongelea sakramenti ya kitubio na mpako wa wagonjwa kuunganisha na Ekaristi, kwa sababu Ekaristi Takatifu ndio kiini. Yaani hizi sakramenti zingine zote zinaelekea kwenye sakramenti ya Ekaristi. Sakramenti ya kitubio. Sakramenti ya kitubio inapigwa vita sana. Nataka mjue kwa nini inapigwa vita, kwa sababu ni sakramenti inayoendeleza ile kazi ya Kristo kutuondolea dhambi, kusamehe dhambi za ulimwengu. Hivyo, lakini ni mbinu pia za shetani, kwa sababu shetani anajua sakramenti ya kitubio ikitumiwa vizuri inazidi kumweka yeye mbali. Sakramenti ya kitubio huwa inaondoa mapambo ya shetani. Mapambo ya shetani kadiri ya Injili ya Luka sura ya 11 aya 24 hadi 26 inatuambia hivi. Haya ameyasema Yesu mwenyewe. Moja tusomee. Luka 11:24 mpaka 26. Nataka uweze kutofautisha kanisa Katoliki na madhehebu haya mengine. Luka 11:24 mpaka 26. Soma dada.
Injili ya Luka sura ya 11 aya 24 hadi 26. Pepo mchafu akifukuzwa kwa mtu huzurura jangwani kukavu, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipopata, Nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Anaporudi hukuta ile nyumba imefagiwa na kupambwa. Basi huenda na kuwachukua pepo wengine saba wabaya kuliko yeye. Wote huenda kumwingia mtu huyo. Hivyo hali ya mtu huyo sasa huwa mbaya zaidi kuliko hapo mwanzo. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo. Interest yangu kwenye hili, nataka kuongelea juu ya mapepo. Madhehebu mengine yote wamekuwa na hadithi za mapepo na wanawavuta hata na Wakatoliki kwa ajili ya masuala ya mapepo. Toa mapepo. Pepo pepo. Pepo pepo. Aha. Sasa ndio maana nikasema interest yangu ya hapo ili tuweze kujua ili eneo. Yesu amesema pepo mchafu akimtoka mtu huwa anazurura zurura akitafuta pakutua. Akikosa hujisemea ngoja nirudi nilikotoka. Akirudi akikuta ile nyumba imefagiwa na kupambwa. Kufagia na kupambwa kadiri ya pepo mchafu ni nini? Akija akikuta zile dhambi bado zipo, hujisemea kumkomesha huyu, ngoja nikatafute pepo wengine saba wabaya kuliko mimi, tuje tumuingie, kwa sababu zile dhambi hajazitoa na bado alitufukuza. Sasa anaenda anatafuta pepo saba, wanakuja wanamuingia huyu mtu. Kwanza lazima ujue kila mmoja ana uwezo wa kutoa pepo. Mwambie jirani yako, na wewe unaweza kutoa pepo.
Na wewe unaweza kutoa pepo.
Yaani pepo sio issue. Ndio interest yangu hapa. Pepo sio issue. Yeyote hapa anaweza kakemea pepo na likaondoka. Kwa nini? Kwa sababu pepo kuondoka inategemea tu ni jina la Yesu, sio utakatifu wa anayelitaja. Sio kwamba anayelitaja ni mfuasi wa Kristo. Anaweza hata asiwe Mkristo akaita katika jina la Yesu, pepo out, pepo likatoka. Kama huamini, soma Marko 9:38 ili tuanze, twende sawa sawa, twende pamoja. Marko 9:38 mpaka 40. Mitume wa Yesu walikwenda wakakuta bwana mmoja ambaye sio Mkristo, lakini anatumia jina la Yesu anatoa mapepo. Wakamkataza, inakuwaje wewe kwanza sio Mkristo, sio mfuasi wa Kristo, pengine hata ni mpinga Kristo, lakini unatumia je? Wakamwambia, bwana wewe usituzingue, unaelewa eh? Ukituzingua na sisi kuzingua. Kwanza tunaenda kuripoti kabisa kwa Yesu, wewe sio mfuasi wake na bado pengine ni mpinga Kristo, lakini unatumia jina la Yesu unatoa mapepo. Tusomee, tusiandikie mate na wino upo.
Marko 9 mstari 38 hadi 40. Yohane akamwambia, Mwalimu, tumemwona mtu mmoja akitoa pepo kwa kulitumia jina lako, nasi tukajaribu kumkataza kwa kuwa yeye si mmoja wetu. Lakini Yesu akasema, msimkataze, maana hakuna mtu anayefanya muujiza kwa jina langu na papo hapo akaweza kusema mabaya juu yangu. Maana asiyepingana nasi yuko upande wetu. Mtu yeyote atakayewapeni kikombe cha maji ya kunywa kwa sababu nyinyi ni watu wake Kristo, hakika atakosa kupata tuzo lake. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo. Kwa hiyo nilitaka kwanza uzingatie hilo. Sio lazima kwamba huyu ni mfuasi wa Kristo anaweza katoa pepo. Sasa sembuse wewe ambaye ni mbatizwa, hebu mgeukie jirani yako mwambie, sembuse wewe mbatizwa unashindwa kutoa pepo. Kwa hiyo kama mtu ambaye sio mbatizwa wala sio mfuasi wa Yesu wala sio Mkristo anatoa mapepo, unashindwaje wewe? Kwa hiyo tujiamini. La msingi hapa, jiamini. Mwambie jiamini.
Tunaendelea na somo kwamba pepo mchafu anaweza kutoka wakati wowote kwa jina la Yesu. Lakini kwa sababu ukiwa huna uwezo wa kuondoa ile dhambi, pepo anaweza karudi. Ndicho tunachokishuhudia katika madhehebu mengine. Nikasema upate tofauti ya kanisa Katoliki na madhehebu mengine. Madhehebu mengine hawana sakramenti hasa ya kitubio. Hawawezi kuungamisha wakamuondolea mtu dhambi kwa mamlaka ya Kristu, hawawezi. Kutokana na hilo, wanakemea mapepo, mapepo yanaondoka. Ile Injili ya Marko sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 16, kulikuwa na bwana mmoja alikuwa na mapepo karibu 2000. Si mnajua hiyo story eh? Yesu alipokuwa anakemea kemea na nini, wakasema basi unatuumiza, basi tupeleke hata kwenye nguruwe. Wakawaingia nguruwe 2000, alafu wakaenda baharini. Unaikumbuka hiyo story? Iko kwenye Marko sura ya 5. Sasa sisi kabla tujajua tulikuwa tunajiuliza hivi au ni fix tu au vipi? Mapepo 2000. Lakini tulipokuja kujua hii ya Injili ya Luka sura ya 11 aliyoisoma dada pale, kumbe inawezekana kabisa ukaenda si kwa mchungaji nani, akakemea pepo katika jina la Yesu, vibwengwe sijui vinyamkela sijui nini, auti, yanatoka. Sasa yakishatoka, neema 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 imefunuliwa, neema. Unatoka pale kanisani unaenda nyumbani, yale mapepo yamezunguka, yametafuta pa kutua, yakakosa. Yanasema ngoja turudi tulikotoka. Yakirudi yanakuta yale mapambo bado yapo. Kwa hiyo kama lilikuwa moja, linatafuta saba. Saba wanamuingia. Hali inazidi kuwa mbaya. Wale saba wanaanza kukuhangaisha, unaenda tena kanisani kwa mchungaji, anakuombea katika jina la Yesu, pepo out, inatoka yote, saba yanatoka, yanaenda kutafuta pa kutua. Mmemaliza mapambio yenu, unarudi nyumbani, yakija yakichungulia, zile dhambi bado zipo. Yale saba yanaambizana, huyu kumkomesha, kila mmoja akalete saba wabaya kuliko yeye. Kwa hiyo inakuwa saba mara saba ni ngapi? 49. Yanakuja yanaingia, hali inazidi kuwa mbaya. Unasema sasa huyu mchungaji labda tena si kwa mchungaji nani yule Yesu wa mwisho na nini. Mnaenda mkifika mnamueleza hadithi ilikuwaje, tulienda kwa mchungaji fulani akayatoa tukashukuru, siku mbili tatu tu yakarudi. Sasa asema sasa hapa mimi ndio komesha yao mapepo. Tena nikisema katika jina, hata sijamaliza su, anasema katika jina la, bado mpo, katika jina la Yesu, mashetani hayo yanatoka. Yalikuwa 49. Nasema umeshinda, lakini kama ile dhambi hujaiondoa yatazunguka yale 49, yanatafuta pa kutua, na wewe ndio umeshatoka pale kwa yule mchungaji, unajisikia nafuu, nini, unarudi. Yakija yakichungulia yakakuta zile dhambi bado zipo, yale 49 yanaambizana, huyu kumkomesha kabisa, kila mmoja akalete saba wabaya kuliko yeye, kadiri ya maandiko. Kwa hiyo 49 mara 7 ni ngapi? 353. Kwa hiyo 49 mara 7, amesema dada hapa, mapepo 353 yote yanakuja na muingia huyu. Hali inazidi kuwa mbaya. Mnasema sasa sijui twende kwa nani, labda kwa mchungaji na askofu mkuu wa kanisa, sijui kanisa gani huko. Mnakwenda mnamueleza baba askofu, tumeona kabisa tuje kwa askofu kabisa. Maana hao wachungaji wengine waliyatoa yakarudi na hali yake inazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo Basi yule anawaambia sasa hapa mmefika. Tena mmefanya haraka vizuri kwa sababu yangemuua huyu. Anayauliza, nyinyi mashetani mnataka nini? Anasema sisi tunataka kumuua huyu. Hamna mamlaka, hapa mmefika. Basi yani mtu anatamba kabisa, anasema tena situmii mikono yangu. Mko wangapi? 353. Anasema haya, nasema katika jina la Yesu, vibwengo, vinyamkela, sijui nini, out! Yanatoka. Yaani ninachowaambia, pepo sio issue kadiri ya maandiko na kadiri ya msimamo wa kanisa. Hasa 353 yakitoka, yakizunguka, yakakosa pa kutua, yakirudi kwake huyu mgonjwa, yakakuta dhambi bado zipo, yanasema sasa kumkomesha. Sisi 353 kila mmoja akatafute 7 wabaya kuliko yeye. Kwa hiyo inakuwa 353 mara 7 ni ngapi? 2471. Haya, ile ya Marko 5 haijapita. Tena imefunika, anasema nani? Kwa hiyo uwezekano wa mapepo mengi kumwingia mtu upo, na mapepo yapo, sio fiksi. Yaani mashetani yapo. Kwa sababu ilikuwaje? Kule mbinguni zilipigwa. Yaani kulikuwa na timbwili la ukweli. Malaika wabaya wakiongozwa na Lucifer. Ukisoma Ufunuo sura ya 12, walianza kusema, bwana, kila siku Mungu tunamwimbia yeye tu bana. Na yeye mara moja moja awe anatuimbia. Yaani ambia, yaani Mungu yeye kila siku yeye tu utukufu kwako, na yeye mara moja moja bwana. Sasa malaika Gabrieli, Mikaeli na Rafaeli wakasema nyinyi, maana ndio malaika wakuu. Wakasema msituchanganye hapa. Huyu ni Mungu, ni muumba wetu. Lazima tumwimbie, tumsifu yeye. Akamwambia haiwezekani, haiwezekani. Ikawa kwa hiyo zikaanza. Unaambia zilipigwa kiukweli. Sasa malaika wale wabaya ndo wakapigwa hadi nchi, ndo wakatupwa huku duniani, wakafukuzwa mbinguni. Baada ya kufukuzwa mbinguni, ndio maana Mungu alipowaumba Adamu na Hawa akawaambia kabisa huku Eden. Tunaambiwa ilikuwa hapo Dubai Goji, Arusha eh? Tumsifu Yesu Kristo. Yaani hapa Arusha, hapa Dubai Goji ndio mtu wa kale duniani alivumbuliwa pale fuvu pale ina Dr. Like mwaka 1959 ndio alivumbua fuvu la mtu wa kale duniani. Inawezekana likawa la Adamu, sasa si hatujui. Lakini la muhimu ni kwamba walipokuja hapa duniani, Mwanzo 1 kabisa 2 na 3, wakaambiwa wanakabidhiwa baada ya kumuumba mwanaume na mwanamke, Adamu na Hawa, mwende mzae muongezeke. Mwanzo sura ya 2 aya 18 mpaka 24. Akawapa na mamlaka ya kutawala, lakini akawaambia msile matunda ya mti wa katikati. Sasa hawa wakaziziukaje sijui bwana. Make maisha yakawa yani yako simple, kumbe huku kuna malaika wabaya. Umeona alichokuwa anawaambia kwamba kila wakati wakitaka kufanya maamuzi wamshirikishe Mungu, maana Mtu ana uwezo wa kufikiri, kusema, kuamua na kutenda na kufanya tathmini. Kwa sababu ya huo uwezo wake, Mungu akamwambia senta ya mambo ni maamuzi. Wengine wao wanafikiri walikula tunda la mti wa katikati kwamba walitenda tendo la ndoa. Si wengi wanafikiri hivyo. Hiyo mbona walikuwa wanaendelea tu kule? Hiyo walikuwa wanaendelea tu. Kwa sababu alipowaumba Mwanzo 2:18 mpaka 10 mpaka 24 aliwaambia waendelee, wazae na kuongezeka, waishi. Kwa hiyo wakaendelea kuwa wanaishi, ila wasije kufanya maamuzi bila kumtegemea yeye. Alijua kuna malaika wabaya huko, kuna huyu ibilisi, kwamba anaweza kuwadanganya waache kumsikiliza Mungu, kwa sababu yeye ibilisi na wale wenzake waliacha kumsikiliza wakiwa mbinguni, ndio maana zikapigwa. Tumeona Ufunuo sura ya 12, wakarushwa hadi nchi, wako huko. Kwa hiyo Mungu akamwambia, mnapofanya mambo yote mtegemee mimi, mwe mnaniuliza. Kwa hiyo walikuwa wanashirikishana. Yaani Mungu alikuwa mara kwa mara anakuja kuwatembelea pale Dubai Goji, anakuja pale anawatembelea, habari za hapo, anakuja Mungu tumekumisi, yani story kama kawaida nini? Yaani wanamtegea kama ni chakula wanakula swali. Sasa siku hiyo wametenda kosa. Mungu kaja bustanini. Adamu kimya. Adamu kimya. Eva kimya. Eva be yuko huko. Anasema uko wapi? Niko huku. Unafanya nini? Nimejificha. Kisa niko uchi. Sema nani kakwambia uko uchi? Kwa sababu toka mwanzo walikuwa uchi, kama ni uchi wa nyama. Walikuwa wanaishi tu hivi hivi. Sio mnaona zile picha za Adamu na Hawa? Haya mambo ya nguo nguo tena magome yamekuja baadaye sana. Ilikuwa tu ni hivi hivi tu mnakatiza, yani shwari, yani poa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa anasema tuko uchi ni kwamba walijiona wako watupu, hawawezi kujua hata dakika mbili zijazo nini kitatokea. Kwa hiyo ni uchi wa kutojua yajayo kwa dhambi ya kiburi. Ndio hii anayotuambia Yakobo, waraka wake kwa watu wote, sura ya 4 aya 13 mpaka ya 16. Mmoja tusomee. Mmoja tusomee Yakobo sura ya 4 aya 13. Nataka nimalizie malizie tu hapo, alafu tuanze maswali.
Haya basi, ninyi msemao, leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida. Walakini hamjui yatakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekao kwa kitambo, kisha hutoweka. Badala ya kusema, Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya.
Ni dhambi. Kwa hiyo dhambi hii imekuja kwa majivuno. Maana nyoka amekuja, yani yule shetani alikuja kwa mtindo kama wa nyoka. Na alikuwa tu rafiki pia, yanajionyesha ni rafiki. Ndio akawaambia nyinyi, we Adamu, eti mlikatazwa? Sema eti tulikatazwa. Eva, mlikatazwa kula matunda ya mti wa katikati? Eti mnaweza mkafanya, hamwezi kufanya mambo yenu bila kumtegemea Mungu? Akasema yeye lazima tumtegemee. Anasema haiwezekani. Unajua mimi Mungu nimesoma naye. Yaani Mungu mjanja anajua mkifanya mambo yenu bila kumtegemea mtakuwa sawa na yeye. Mimi nilikuwa huko huko mbinguni, nikaona anizingua nini, nikatua, niko huko. No. Sasa Eva Ndio kama lakini inawezekana kweli. Haya mambo kila siku Mungu si tuwaite majina wanyama si nini mpaka aseme yeye, tunataka kufanya hivi mpaka tumuulize yeye. Akaona labda inafaa kweli tuache kumtegemea Mungu. Ndiko kujificha, wanamkimbia Mungu ili wajitegemee, wafanye mambo yao bila kumtegemea Mungu. Kwa ndio maana Mungu anakuja kuwauliza, Eva, mko wapi? Anasema tuko huku, tumefanya tumejificha. Nini? Tuko uchi. Baada ya kuamua wafanye mambo yao bila kumtegemea Mungu, wakajiona kumbe hawawezi kujua hata lijalo. Hata dakika mbili zinazokuja hujui. Kama wangejua, unakumbuka yale mabomu ya ubalozi? Wangapi mnakumbuka ubalozi wa Marekani ulipigwa mwaka gani? Septemba 11. Mwaka gani? Wale wangejua kwamba kutapigwa mabomu, wale waliokufa hapa wangeingia kule ofisini? Wasingeingia. Kule Kenya Nairobi pale kulikuwa na jengo moja kubwa karibu na ule ubalozi wa Marekani. Hapa Kencom pale karibu na nani kubwa. Sasa pale kwenye ghorofa moja kubwa jirani na ubalozi wa Marekani kulikuwa na jamaa mmoja ambaye alipona. Huyu bwana siku hiyo ametoka kwenye familia yake, walikuwa na desturi, walikuwa wanatoa hizo story. Alikuwa na desturi basi anamwaga mke wake na watoto, jamani, haya asante, ubarikiwe, Mungu akulinde nini, anaondoka hivyo hivyo. Siku hiyo kaondoka, amefika pale ofisini. Akapanda ofisi yake kwa ghorofa kabisa, ghorofa ya 14. Kule kulikuwa na kuna college ya mambo ya kompyuta na kadhalika. Sasa alipofika asubuhi ile, alipanda mpaka kule ghorofani. Akafika ofisini, ikawa kama hazimpi, akasema ngoja nishuke kwanza nikanywe chai. Pale jirani Kencom kuna sehemu moja inaitwa Florida, kuna restaurant moja nzuri tu. Akasema ngoja nikanywe chai. Aliposhuka ameenda mpaka pale, kafika kaagiza, akasema lakini labda ningeangalia kwanza emails na nini, afu ndio nije kunywa chai. Akamwambia subirini kwanza. Akarudi tena ofisini. Alipo ofisini mara ya pili, akasema lakini nafanya nini? Ngoja nishuke nikanywe chai, nikija nitulie, nimetulia. Akashuka. Hiyo anashuka mara ya tatu, wakati anakwenda ndio lile bomu likalipuka. Maana ubalozi ulikuwa tu jirani na hilo jengo lao, liko jengo moja la afya na jengo hilo ambalo lilikuwa la kitega uchumi pale Kenya. Lile bomu lilipolipuka, ili liliathirika vibaya mno, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ambayo lilipigwa. Walikufa watu wengi sana kwenye lile gorofa. Hasa yule jamaa alipigwa pigwa tu na vipande vipande vya chupa wakati anaondoka zake sasa kwenda kunywa chai. Unaona? Sasa akawa anasimulia anasema, yani na mimi ningekuwa kule kwa sababu wenzangu wote wamekufa. Alikuwa anakuta pale ofisini, anambia wewe vipi utulii? Kama unaenda kunywa chai kanywe, alafu mara unaingia mara unatoka, wewe vipi? Unaona? Akawa anawaza anasema hivi na mimi kwa mfano ningekuwa kule maana ningekuwa nimekufa. Sasa angekuwa na akili za ovyo ovyo, angesema Machale angesema Machale alicheza. Lakini Mwenyezi Mungu huyu wa Isaya 43 aya ya kwanza mpaka ya 5 kwamba hata kama pana majanga nitakuokoa, hata kama si upite kwenye moto mimi nitakuepusha. Kwa hiyo huyu ndio aliyemlinda kwa sababu ya uzoefu wake wa kumtegemea yeye. Kila anapoondoka, maka hata mke wake akisema yani tumemwaga vizuri mume wangu, mara nyingi huwa anafanya hivyo, haya Mungu akubariki akulinde, haya asante asante. Sasa sisi katika familia zetu mkiingia kwenye nani ya uchumba na ndoa, tutakuja kuwafundisha. Sisi unaagwa, mke wako anakuaga, baadaye akubariki au nini, ndio ambie uende huko ukawakute na huko na malaya zako huko na nini, ukapate na maupelengozi huko huko. Badala akubariki akutakie mema na nini. Unaona? Sasa na nyinyi ndio mnakuja huko muweze kujua unamtamkia mwenzako, mtamkie maneno mazuri na kadhalika.
Ili aweze kufanya yaliyo mazuri. Sasa tulikuwa kwenye hii sakramenti ya kitubio kwamba kiburi ndicho ambacho kimetusababisha hivyo, ila unyenyekevu ndio inatuleta kwenye sakramenti ya kitubio. Na sakramenti ya kitubio wengi wanaipiga vita kwa sababu huwa inaondoa zile dhambi. Yaani ukishaungama zile dhambi zinaondolewa zote zote, yanabaki tu labda zile adhabu na nini ambayo inaendana na hiyo. Ndio maana watu tunaongea juu ya rehema kamili, unaona. Lakini watu wa madhehebu mengine hawana sakramenti ya kitubio, na kwa kukosa kwao sakramenti ya kitubio ndio maana makanisa mengi unakuta swala la mapepo inabidi lipewe kabisa ka kipindi kama kaliturujia, kwamba jamani, sasa tunaombea mapepo, tunatoa mapepo. Kwa hiyo kanisa zima wanaanza katika jina la Yesu, katika jina, shika, shika. Wengine wanaanza hii hii hii. Kwa hiyo unakuta kanisa zima wanaweza kuwa hata nusu wamepagawa na mapepo kwa sababu hawana sakramenti ya kitubio. Siku moja tulikuwa Teule Hospital Tanga, tulikuwa tunatoa semina na Melania, kukawa na issue ya popobawa. Wangapi mnajua hiyo story? Mambo ya popobawa, safi. Sasa popobawa ilikuwa ndio yani imeingia inatikisa. Hata pale chuoni siku hiyo tulifanya semina siku 4. Pale ilijumlisha Wakristo wa Katoliki, wa Sabato, Walokole, Waislamu na wengine. Tukawaambia juu ya sakramenti ya kitubio. Na tukawaambia sasa hivi swala la popobawa linatikisa. Na pale chuoni lilitikisa. Jana nakwambia sasa ilienda mbali, hakuna cha mwanaume, hamna cha mwanamke. Watu wakawa wanavaa jinsi mbili mbili na nini, lakini yale mashenzi yalikuwa yakifika, hata kama umevaa jinsi yanapurua. Yaani ikawa tishio. Sasa wakatuambia tufanyeje? Tukawaambia kwa Wakristo wa Katoliki tutaongea na padri, tunaomba wote kesho mpate nafasi muungame, ungama dhambi zako zote. Tukawapa taratibu ya kuungama ambayo tutaambia hivi punde. Alafu hayo mambo ya pepo sijui nini mtakuwa mnasimuliwa tu. Siku hiyo walikuja pia Waislamu, wakaja wanatuuliza, jamani, sasa na sisi je, kama ile ya Luka, na sisi tutendeje? Tukaambia jamani, Yesu ni wa wote. Yesu amekuja kwa ajili ya watu wote na ni ukombozi na maondoleo ya dhambi za ulimwengu mzima. Hivyo hata nyinyi mnaweza, kwa sababu hamwezi kwenda kuungama, mwambieni Yesu. Kwa kama kuna wadada fulani kwa sema, yani mtu unakuta unatembelewa na majitu hata mawili matatu usiku mmoja. Hey, anakuambia unaamka hoi, huwezi kuingia hata darasani. Hey, ilikuwa hatari, yani pepo mchafu hafai. Mwambie jirani yako pepo mchafu hafai. Sasa dawa yake ndio hii sakramenti ya kitubio. Tukawaambia kesho yake wengi walienda kuungama, walifanya maungamo mazuri na wale Waislamu na wale wa madhehebu mengine. Tukawaambia wewe mwambie Yesu, Yesu huyu ambaye walikuwa kusema kina kaka Pasco, basi na mimi naomba unisaidie unilinde. Kwa sababu mimi sijui ya mambo ya sakramenti na nini, labda mimi nimezaliwa Muislamu. Hata mimi ningezaliwa Muislamu labda ningekuwa Muislamu. Kesho yake walikuja watu kutoa ushuhuda. Dada mmoja akawa anasema, yani hajawahi kulala usingizi mtamu kama siku hiyo. Alimshirikisha Yesu kwamba sawa, mimi ni Muislamu, lakini naomba Yesu na mimi nilinde, ili hata bora kama hata ufuska ningekwenda kufanya live, lakini mambo ya kutembelewa na pepo mchafu na mimi nilinde. Anasema alilala vizuri. Wakaja kushuhudia, wakasema yani hatujawahi kuona kitu kama hicho au kuambiwa tu kitu kile. Kumbe yani Yesu unaweza kumwambia tu hata kimya kimya na akakusaidia. Sasa tukasema kama hawa wenzetu ni Waislamu, ni wa madhehebu mengine, Wamemuomba Yesu awalinde, kawalinda. Sisi ambao na Ekaristi tunapokea. Kwa hiyo naambia kama kuna Mkristo Mkatoliki ana mapepo, hajajua maisha ya sakramenti. Hajui hata umaana na nini. Kwa sababu ukishaungama, ukipokea Ekaristi Takatifu, unang'aa. Mwambie jirani yako unang'aa. Yaani akija, unajua yenyewe huwa inatembea usiku. Hata hapa inaweza kuwa inajipitisha pitisha. Yaani inapita na kuangalia. Sasa wewe hulioni. Linapokuangalia, kwa sababu wewe ni wa Kristo, unamuunguza macho. Yaani anaona ng'aa kabisa ile, kama ile ya tokeo la Bwana kule mlimani ya Marko sura ya 9, waliona anang'aa na mavazi yake yanang'aa. Yaani anakuambia kila Mkristo mbatizwa ambaye anafuata maisha ya sakramenti huwa anang'aa hivyo katika macho ya wale wenye mapepo. Anakuambia unamuunguza, yani mwisho anamwambia achana naye huyu, anaondoka zake. Kwa hiyo si ajabu hata wengine wao wanakujaribu wewe hapa, lakini wewe huna habari, umejilalia zako vizuri, unakoroma na vitoto vyako vizuri vizuri. Kumbe yanakuja kukujaribu pale, lakini akifika pale unawaunguza, wanaondoka kwa sababu ya Ekaristi Takatifu. Hivyo unapoungama kuna hatua tano muhimu kabisa. Hatua ya kwanza ya kufanya maungamo, kwamba lazima kwanza ujute, uone ubaya wa dhambi, ambapo wale wa madhehebu mengine wanasema anakuongoza sala ya toba. Ile sala ya toba ni mwanzo tu, dhambi hazijaondoka. Kuona ubaya wa dhambi kama ule mwana mpotevu, Injili ya Luka sura ya 15 aya 12 na kuendelea. Mwana mpotevu alipozingatia moyoni, alisikia uchungu kwamba kwa nini nateseka. Hiyo ni hatua ya kwanza. Je, unaona kwamba pengine huna amani, pengine biashara haziendi, pengine wachumba wanakuacha, pengine huna kazi, pengine labda darasani hazipandi. Wewe yani darasani kwanza mgumu kuelewa, mwepesi kusahau. Unajiuliza nafanyaje? Sasa ujue inawezekana kabisa labda kwa sababu ya dhambi zako zinakusababisha iwe hivyo. Sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni ya kuamua kuondoka. Mwana mpotevu alipozingatia moyoni, alisema sasa nitaondoka. Ndio kadiri ya mafundisho ya kanisa, katekisimu ya kanisa Katoliki, kwamba uamue, ngoja sasa dhambi basi nitaziacha. Mwambie jirani yako sasa dhambi basi. Hiyo huwa hatua ya pili muhimu kwa maungamo na maondoleo ya dhambi. Ukishaamua kuziacha, unaenda hatua ya tatu. Muombe pia Mungu Roho Mtakatifu akukumbushe dhambi zako, dhambi za zamani, za wapi, kila kitu. Kwa sababu Yesu aliahidi kwamba Roho Mtakatifu akija atatukumbusha aliyofundisha na atatufundisha, atatupeleka kwenye kweli yote. Injili ya Yohani sura ya 14 aya 23 hadi 27. Yesu ameyasema hayo. Kwa hiyo tunapoomba Mungu Roho Mtakatifu hata akupe nguvu ya kuamua kwenda kuungama. Unajua kwenda kuungama wakati mwingine unaweza kujisikia kuogopa kwamba la, kama hapa unaenda kwa father paroko Baba Kamugisha, unasema la, yaani mwanangu pale nikifika afua ananifahamu kabisa yani. Unaona? Nikifika pale sijui namwambiaje. Sijui nikimwambia na hii dhambi atanionaje? Sijui nikimwambia hii atanifikiaje? Sema la, yaani aka kajamaa mwana kaona kama kanakuja na kanisani kanaimba vizuri, kumbe kana madhambi hivi. Yaani wewe mwenyewe ndio unajiwekea hayo majibu. Unaanza kuogopa ogopa. Lakini ukimuomba Mungu Roho Mtakatifu akutie nguvu. Kwanza ukumbuke dhambi zako zote. Orodhesha. Weka hata kama ni ka pamphlet. Andika ka pamphlet kajae dhambi zako zote. Ulifanya dhambi gani, lini, wapi, na nani, mara ngapi na kadhalika. Kwa nini? Imeandikwa Mzaburi sura ya 32 aya kwanza hadi ya 8 kwamba unapokiri waziwazi, unaposema waziwazi, inakusaidia uponyaji pia.
Maana hata Adamu na Hawa waliulizwa, Adamu, mmekula tunda? Kwani Mungu alikuwa hajui? Alikuwa anajua, lakini alitaka wakiri, waseme kwa midomo yao. Kwa hiyo swala la kuungama ni la lazima. Ukishafanya hivyo, hatua ya nne, lazima uwasamehe wote waliokukosea. Kwa nini huwa tunasema lazima uwasamehe? Yesu ndo alitaka uwe na moyo wa msamaha kwa wengine, na tena uwe na huruma kwa wengine. Injili ya Luka sura ya 6 aya 36, kwamba iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni. Kwa hiyo kuwasamehe wengine ni lazima, sio ombi. Kama naona nataka kusamehewa, maana tunasali kwenye sala ya Baba yetu. Mitume walimuuliza Yesu, Yesu tufundishe kusali. Akamwambia mnaposali salini hivi. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 9 mpaka ya 14, kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Aya ya 12, utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba nikimsamehe mwenzangu 20%, nikasema 80% simsamehe, maana yake namwambia na Mungu, Mungu na mimi unisamehe 20%, 80% acha nihangaike nayo ya madhambi yangu. Ukimsamehe mwingine 50%, unamwambia Mungu kama nilivyomsamehe mwenzangu 50% ya aliyonikosea, na we Mungu nisamehe 50%, 50 ya dhambi zangu acha nihangaike nayo. Ukimsamehe mwenzako 100% kwa 100, maana yake unamwambia na Mungu, mimi nimemsamehe mwenzangu 100%, na mimi ninapokuja kuungama unisamehe 100% kwa 100. Yaani ni sharti, na kila siku tunasali kwenye Baba yetu. Hii ilileta kidogo kama ukakasi. Mitume Petro akabidi kumuuliza Yesu, Yesu, tumekuelewa kusamehe ndiyo, lakini sasa yani kanikosea leo nikamsamehe, kesho nikamsamehe, kesho kutwa nimemsamehe, mtono nimemsamehe, yani hata mara 7. Yesu anamwambia nini 7? Hata 7 mara 70. Injili ya Mathayo sura ya 18 aya 21. Mmoja tusomee. Mathayo 18:21 mpaka 22.
Kisha Petro akamwendea Yesu akamuuliza, "Je, ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Mara saba?" Yesu akamjibu, "Sisemi mara saba tu, bali 70 mara saba. Ndiyo maana ufalme wa mbinguni utafanana na mfalme mmoja aliyeamua kukagua hesabu za watumishi wake.
Neno la Bwana, utaendelea kusoma hapo. Anasisitiza, sisemi tu mara 7, hata 7 mara 70. 7 mara 70 ni ngapi? 490, si ndio? Sasa ina maana ya 491. Maana yake ni kwamba endelea kusamehe mara nyingi kadiri na wewe mwenyewe unavyotaka kusamehewa, au endelea kusamehe maisha yako yote. Kwenye maandiko matakatifu, namba ambazo huwa zinaonyesha ukamilifu au umilele ni kama 1, 3, 7, 12, 40, ngapi? 70 na zingine. Kwa hiyo utazikuta ziko kwenye maandiko zinaonyesha ukamilifu. Kwa hiyo akawaambia sio tu 7, hata 7 mara 70. Unaona, kuonyesha kwamba endelea kusamehe. Ni kwa nini mtu unaposamehe huwa unapata relief? Kwa sababu wewe unaweza kukuta mimi nimekukosea, umenibeba kila wakati nawaza mimi kaka Pasco kaniuzi, kanikera. Yaani kanikera kweli kweli. Sitaki hata kumuona. Sijui nini. Unakwenda huko mwenzako pengine hana hata habari.
Kama alikuchukiza, alikukera kiasi hicho, unakuta mwenzako anaendelea tu, ndio ile anasema wewe mwenzako ananenepa, wewe unakonda. Kwa sababu unambeba. Unambeba, una hasira naye, ukimuona kule unabadilisha na njia, hutaki kusameheana. Tunaambiwa kusamehe ni sharti la lazima na ni sharti la nne kabla ya kuondolewa dhambi. Sasa kuna wengi mtakuta hata katika mahusiano hapa hapa, marafiki wangapi mmekoseana, hutaki hata kumuona. Kwa hiyo huwa kuna kikwazo, kwa sababu shetani anajua ukiwasamehe wengine na Mungu atakusamehe, anakufanya usisamehe. Kwa hiyo unakuta unakuwa sita au kumwendea mtu. Maana imeandikwa, mmoja tusomee Injili ya Mathayo sura ya 18 aya 15 mpaka 17. Tusomee kwamba mtu akikukosea.
Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 15 hadi ya 17. Ndugu yako akikukosea, mwendee ukamuonye mkiwa nyinyi peke yenu. Akikusikia utakuwa umempata ndugu yako. Asipokusikia, chukua mtu mmoja au wawili pamoja nawe, ili kwa mawaidha ya mashahidi wawili au watatu kila tatizo litatuliwe. Asipowasikiliza hao, liambie kanisa. Na kama hatalisikiliza kanisa, na awe kwako kama watu wasiomjua Mungu na watoza ushuru. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo. Hayo maneno ameyasema Yesu mwenyewe kwamba mwenzako akikukosea wewe na yeye peke yenu mwendee, mwambie umenikera, umeniudhi, Yaani kama ingekuwa ni vipi ni hata ningekupiga. Lakini bwana mimi nimekusamehe. Sasa huwa inaleta shida kidogo, hasa wadada. Mnawaza kwanza nikimwendea, atasema kaja mwenyewe anajigonga gonga. Ananiogopa. Au mtu anakuja anataka mpatane, unafika unamsikiliza, tunasema kaja nikampandisha. Sasa mtu anaogopa, anaona hapa nikienda nitapandishwa nitashushwa. Kwa hiyo mimi ngoja na mimi nimkaukie tu. Kwa hiyo unakuta mnakaukiana, wakati maagizo yanasema muendee mwambie ili msameheane, mpatane. Hata kama unataka kutoa sadaka, amesema pia Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 23 na kuendelea kwamba hata kama unataka kutoa sadaka ukakumbuka una neno, mwendee, pataneni. Kwa swala la kusamehe limekuwa wakati mwingine linaleta vikwazo twa hivyo. Upande wa pili wa shilingi, kumbuka wajibu ni wa kusamehe. Hasa kuna mwingine huwa anafikiri kusamehewa inalipa. Mwingine unaweza kumwendea, unamwomba msamaha, anakuambia sikusamehi. Sasa yeye akifikiri anakukomoa. Si mnajua hiyo? Mwambie imekula kwake. Mwambie na jirani yako hapo kama hataki kusamehe inakula kwake. Yaani inakula kwake mazima. Kwa nini? Kwa sababu wajibu ni uwasamehe wengine ili na wewe usamehewe. Kwa mimi nikikuomba msamaha ukakataa kunisamehe, mimi nitakwambia bana, wewe umekataa kunisamehe, sawa, mimi nimekusamehe, lakini imekula kwako, kwa sababu na wewe hutasamehewa. Kuna watu wao wanalia, mimi naona nilishamwambia, nimemuomba, labda ni mzazi au sijui ni mama au sijui ni jirani, sijui ni mjomba, nilimuomba msamaha amekataa kunisamehe. Unashindwa hata kukominika. Ukifikiri kwamba nitakuwa labda sijasamehewa, yeye ndo hajakusamehe wewe. Kwa hiyo yeye ndo anatakiwa hata asikominike kwa sababu hajakusamehe wewe. Wewe ulimwendea, ulimuomba msamaha, kakubali msamaha wako, kakataa, wewe hiyo haikuhusu. Ile ina huu ndio hapo sasa. Yaani haikuhusu kwa sababu wewe umemsamehe kwamba mimi na mimi ulinikosea, nimekusamehe, lakini wewe naomba unisamehe yale niliyokukosea. Hataki kukusamehe, imekula kwake mazima.
Hilo la nne. La tano ni kwamba unatakiwa sasa uende kuungama kwa padri. Na kuungama kwa padri ni lazima. Kuna mafundisho mengi ya uongo wanatuambia kwamba wewe unajua imeandikwa kwenye Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 8 kwamba Mungu aonaye sirini atakujaza.
Atakujaza.
Kwa hiyo mtoto wa kike, mtoto wa kiume, ingia chumbani, lia, mwambie Mwenyezi Mungu, Yesu, nimekukosea, nimetenda dhambi, nimezini, nimesema uongo, sijui nimefanyaje, niliiba, unisamehe Yesu, inaniuma sana mimi. Alafu unasema haleluya, eti dhambi zimeondoka. Hujasamehewa. Mwambie jirani yako haziondoki. Yaani dhambi haziondoki, hata uende ulie ukeshe unalia chumbani, unamlilia Mungu akusamehe. Hiyo ni toba. Hapo unatubu tu, unaona uchungu moyoni kama mwana mpotevu naye alilia. Luka sura ya 15 aya 12 mpaka 23. Hata mwana mpotevu alilia huko, lakini kilichofuata alisema nitaondoka, nitarudi kwa baba, nitamwambia baba, ataenda kuungama. Unaona hiyo nani nadharia yake. Kwa hiyo huku yote na anasema nitaenda kuungama, nitamwambia baba nimekosa mbele yako na mbele ya Mungu. Kwa hiyo hili swala la kusameheana sisi kwa sisi ni kwanza tunaungamiana sisi ili tusameheane sisi. Kwa sababu kila unapotenda dhambi, dhambi huwa ina dimension mbili. Mwambie jirani yako ina dimension mbili. Ina horizontal na vertical. Kama hivi. Kwa hiyo unapotenda dhambi unawakosea wenzako horizontally kwa sababu uko nao hapa. Lakini unamkosea pia Mungu vertically kwa sababu Mungu yuko juu mbinguni. Na kwa maondoleo ya dhambi na kupata msamaha lazima usafishe horizontally na usafishe vertically. Uko hapo? Sasa kusafisha horizontally ndio kuungamiana. Hata Yakobo, Mtume Yakobo kwa watu wote, sura ya 5 aya 16 anasema ungamianeni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Mmoja tusomee Yakobo 5:16 kwamba nijisafishe nipatane na wenzangu horizontal. Nikimkosea Melania wangu hapa, nimwambie Melania nimekukosea, nisamee na nini na nini. Watoto wangu, majirani, marafiki, wanajumuiya, horizontal, ungamianeni. Yakobo 5:16, soma haraka haraka.
Basi ungamanieni dhambi zenu na ombeaneni ili mpate kuponywa. Sala ya mtu mwema ina nguvu ya kutenda mengi.
Neno la Bwana. Ungameni au ungamianeni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, kwa sababu horizontally tunahitaji tusameheane sisi. Halafu ndio nakwenda kwa padri. Kwa padri ananisaidia niweze pia kumuungamia Mungu, lakini kupitia yeye. Ndio maana nasema namuungamia Mungu wangu nawe padri wangu. Na padri amepewa mamlaka. Padri amepewa mamlaka ya kuondolea dhambi, na padri anaondoa dhambi sio kwa sababu ya utakatifu wake, bali kwa sababu yeye ni wakili wa Kristo. Yeye ni badala ya Kristo anapokuwa pale kwenye kiungamishio. Ni Yesu mwenyewe ndio anayekuja kukuondolea dhambi. Huwa inakuwaje? Unapoenda kuungama, huyu padri ambaye amepewa mamlaka, mamlaka hupeana. Kumbukeni kwamba ni Mungu peke yake ndio anayesamehe dhambi. Mwambie jirani yako, Mungu peke yake ndio anayesamehe dhambi. Yaani hakuna mwanadamu anaweza akamsamehe mtu dhambi, kumuondolea dhambi. Ni Mungu peke yake. Lakini kwa nini kuna mapadri? Ni kwa sababu Yesu aliamua kuwapa mamlaka ya kimungu wawe mawakili wake, waondoe dhambi, wakifanya kazi yao ya kipadri.
Mtakatifu Gregory wa Anzasius wa Anzien au Anzasius alisema, mlisikia juu ya toleo la Bwana Dominika iliyopita kwamba Yesu alipotolewa hekaluni, alipokuwa kule hekaluni, alitakasa hekalu na makuhani wake kiasi kwamba amewafanya kuwa Mungu ili kutufanya sisi Mungu. Ni maneno sio magumu. Yesu alipotolewa hekaluni, tunaambiwa alilifanya hekalu, alilitakasa hekalu na makuhani wake kiasi kwamba padri anapofanya kazi ya upadri, kila anachokifanya ni kitakatifu. Yaani padri anapofanya kazi yoyote katika ukuhani wake ni kitakatifu, kwa sababu ni Kristo mwenyewe anakifanya. Isipokuwa padri anapofanya katika ubinadamu wake anaweza akatenda dhambi. Unaona tofauti hiyo? Na padri kama hivi baba yetu hapa anaweza kuwa ngazi nzuri ya mamilioni ya watu kwenda mbinguni, na yeye Melania wanapenda kusema akawa kuni nzuri motoni. Uweze kutofautisha maana yake nini? Padri anapofanya kazi yake ya kipadri katika ukuhani wake, kila anachokifanya ni kitakatifu kabisa, kwa sababu ni badala ya Kristo mwenyewe. Lakini katika ubinadamu wake anaweza akatenda dhambi, na yeye asipoziungama zinaweza kumpeleka motoni, kwa sababu amewekwa kama wakili. Inakuwaje? Dada unaitwa nani? Lilian. Okay. Kwa mfano dada Lilian anaweza akaambiwa na mzazi wake. Mzazi anaweza kumpa mamlaka mwanaye. Kwa mfano hapa dada Lilian kapewa mamlaka na wazazi wake. Anaambiwa Lilian atakapokuja kaka Pasco na mke wake wapatie hii mini tablet. Sawa eh? Okay. Haya, Pasco na mke wake wanakuja nyumbani kwa kina Lilian. Odi, karibu, habari za hapa? Nzuri, tumsifu Yesu Kristo milele amina. Okay, baba yupo? Hayupo. Mama hayupo. Anasema lo, asiye tulikuwa tuna miadi yao, tulikuwa tumekubaliana kwamba kuna mzigo fulani tulikuwa tunakuja kuchukua, lakini labda tutakuja baadaye. Lilian atatuambiaje? Atatuambia tulieni, tulieni, chukua kiti, kaa hapo, subirini. Alafu anaingia ndani, anatoka na tablet, anatupatia. Sisi tunapoichukua hii tablet tuna wasiwasi? Tutakuwa na wasiwasi? Maka alituambia nyinyi subirini, mama ameniachia maagizo au baba ameniachia maagizo kwamba mkija niwapatie. Kwa hiyo mzigo wenu huu hapa. Yeye anapotupatia ana wasiwasi? Kwa nini hana wasiwasi? Yeye ina maana mamlaka ya kutoa hii tablet yote 100% ameachiwa, na sisi tutakuwa na wasiwasi kuichukua, kwa sababu kweli tulikuwa na miadi hiyo, vyovyote kulikuwa na mawasiliano ya yeye na wazazi wake, kwa maana wazazi ndio tulikuwa tumepanga nao kwamba tutakuja kuchukua hii tablet. Sasa tulipofika tunakuta maagizo, hatuna wasiwasi kwa sababu tunajua mamlaka ya hii walikuwa nayo wao, wamempatia mtoto.
Lakini mara inapotokea tumefika, dada akatupa simu, lakini labda kwa kutujali zaidi akaamua atupe na sufuria, kwa kuhisi mimi nyumbani sufuria langu limetoboka au nimepungukiwa. Akaniambia, lakini wakati unapika lile jiko lako la mkaa unavyokaa pale, bora nikupe na kigoda ukakalie pale. Haya ni maagizo ameachiwa na mama au baba. Je, anavyonipa baba au mama akirudi akimuuliza atamwambiaje? Kwa nini uliwapa hivi vitu? Dada, utajibu nini?
Atashikwa na hamaki, na kama ni mzazi mwenye mkono mwepesi atafanya nini? Atampiga, kwa sababu sio maagizo aliyomwachia. Kwa hiyo hali kadhalika mapadri wao wamepewa mamlaka haya, ni mawakili tu, ni chombo tu wanatumika. Na hata kama wakati tunaenda kwenye kiungamio, kama tunawasikiliza vizuri, wakati akimaliza kutuondolea dhambi, anasema kabisa, kwa mamlaka niliyopewa Mungu mwenyewe akuondolee dhambi. Anajua kabisa ni wazi, mimi ni chombo tu ninatumika, si mamlaka yangu, si uwezo wangu, si ujanja wangu. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe tu ndio anayekuondolea dhambi. Kwa hiyo sisi tujisikie fahari kwa kutumia kipindi cha maungamo kwenda kuungama, na tusidanganyike na wale wanaotutoa nje ya reli. Tuko sehemu salama, tuko sehemu sahihi, na ni sehemu ya kuweza kutoa. Na ndio maana hata padre akitoka pale hawezi kuzitaja dhambi za mtu. Na ndio maana kuna wengine hata akijaribu kuzisema, Mungu mwenyewe anamfunga mdomo au anachanganyikiwa. Kwa hiyo yeye ni chombo, na yeye kwa vile ametoka ndani ya familia ana mapungufu yake. Yawezekana akawa na makorokocho mengi ambayo tunayafahamu sisi kama wanajamii, kwa sababu ametoka ndani ya familia zetu. Mimi kama mama, Pasco kama baba, kama yeye ana mapungufu yake, watoto vijana wanaiga kutoka kwa wazazi. Japokuwa kuna mengine anaweza kuyachukua kutoka kwenye jamii anayoishi, au anaweza kujifunza kutoka kwa makundirika alionayo. Kwa hiyo anapoenda kutumika au kutumikia sehemu, anaweza akawa ameenda na makorokoro ya ziada, ila anapofika sehemu ambayo utume wake umemtuma, anatumika kama chombo. Tunapaswa kujua hili na tunapaswa kuyaishi masakramenti tuliopewa bila kuangalia madhaifu ya wale makuhani wetu tulionao.
Kwa hiyo ameyapataje mamlaka? Kwa mtindo ule ule Yesu, Injili ya Yohani sura ya 20 aya 21 hadi 23, aliwakuta namna hii, akawaambia, amani kwenu, kama vile Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi. Padri amepewa mamlaka, Injili ya Yohani sura ya 20 aya 21 hadi 23, kwa kuambiwa pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa nini waliambiwa pokeeni Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu maandiko yanatuambia Mungu ni Roho. Injili ya Yohani sura ya 4 aya 24. Kwa sababu Mungu ni Roho na ni Mungu peke yake ndio anayesamehe dhambi, Yesu anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Ina maana pokeeni mamlaka ya kimungu. Wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaosamehe kufungia dhambi wamefungiwa. Kwa hiyo ndio akawaambia hivyo. Hivyo tunapoenda kwa padri, tunaenda kwa wakili wa Kristu. Unaona, ni Yesu mwingine. Hivyo anapokuwa pale kwenye chumba cha maungamo, umuone Kristu ndio anayeondolea dhambi. Wale wana moyo mtakatifu wa Yesu wanasema hivi, ukiwa na uzoefu wa kuungama, hata ikija ikitokea kuna majanga, labda hata umekutana na simba anataka kukumeza, au sijui umekutana sijui ni tetemeko, sijui ni moto, ni gharika, sijui ni nini, Yesu mwenyewe kama hakuna padri wa kukuungamisha, anaweza kaja kukuungamisha. Anafika kabisa pale, kama kuna simba anataka kukumaliza, anamwambia simba tulia, alafu anakupa nafasi, mwanangu ungama. Unaungama dhambi zako, ukishamaliza amekuondolea dhambi, hapo anamwambia haya simba, na wewe endelea kula mwili, anachukua roho. Umeona eh? Lakini kama wewe hupendi kuungama, unaweza ukashangaa umekufa vibaya, unasema maskini alikuja padi, hatujampata padi, hii maskini hajaungama, hii maskini, wabaki tu hivyo. Lakini kama ni mtu anayeungama mara kwa mara, hata wasiwasi hamna, kwa sababu Yesu hataruhusu ufe kabla ya kuungama ili akupokee. Kwa hiyo anakuungamisha, kwa sababu hata siku zingine anaungamisha yeye mwenyewe kupitia padri. Unapofika pale kwenye kuungamishio, anakuungamisha. Umeona eh? Ndio maana hata padri, yani hapa ile mganga ajigangi ndio hapa. Padri hawezi kujiondolea dhambi. Lazima akaungame kwa padri mwingine.
Unaona kama paroko hapo nakuta wako wawili mwenzake, au kama nini anaenda mji mpya, anaenda Ukonga, anaenda wapi, anaenda kuungama naye za kwake. Na ukisha maliza kufanya maungamo unafanya malipizi.
Lakini kabla ya hapo, wengine wanaweza wakazani labda ni mapadri tu wanaungama. Tujue kwamba hata askofu, hata ni Baba Mtakatifu anaweza kaja hapa wote mdogo mdogo, mimi na wewe, kardinali, hata Baba Mtakatifu, tukapanga foleni kwenda kwa baba yetu kuungama. Uone kwamba ni sakramenti ya unyenyekevu wa Kristo.
Asante, asante kabisa hilo kwamba hata mliona ili trendi mwaka jana kipindi cha Kwaresma, Papa Francis ameenda kuungama. Ili trend sana video clip moja hivi. Yaani anaweza kuungama hapa kwa Baba Erasto. Papa Francis akaja hapa, Kardinali Pengo, Baba Ruwaichi, wewe, mimi, nini, yani tukapanga foleni wote tukaungama kwa. Yaani anakuambia ni sakramenti ya unyenyekevu. Ni ya muhimu. Na unafanya malipizi kuondoa madhara ya dhambi. Yaani kama ukitenda dhambi inaweza inatengeneza kidonda kwenye mwili wa Kristo. Kwenye kanisa inaleta madhara. Hivyo unapofanya malipizi yanaondoa yale madhara. Huwa inakuwaje? Ni kama nyinyi ni wanasayansi, eh? Tumesema vijana ni wanasayansi. Ukichukua jiwe ukalirusha ndani ya dimbwi la maji, tupwi, wewe unaona linatengeneza mawimbi. Yanaanza mawimbi madogo, mawimbi makubwa, mawimbi makubwa, unaona inatengeneza mpaka ufukweni. Sayansi inatuambia panafanyika compression na relaxation. Ile compression na relaxation haiishii hapo, inaendelea kwenye hewa pia. Yale mawimbi yanaendelea. Ndio maana sayansi hivi tunavyoongea, kuna wanasayansi wanataka waipate sauti kabisa ile ya Yesu original, ile aliyolia Eloi Eloi lama sabachthani. Yaani wanaitafuta kwa sababu iko humu humu kwenye hewa. Juu kabisa kuna vacuum, hapa pana atmosphere. Kwa hiyo kila kitu huwa kiko hapa. Zile nani signal zote ziko hapa. Ndio maana sasa hivi ukichukua kwa mfano, ukichukua TV kuweka kingamuzi hapo, kwa mfano mama yetu labda rais wetu Samia Suluhu Hassan anatoa hotuba si wapi leo hii ni Zanzibar, yuko Zanzibar anapoongea, au Rais Mwinyi anapoongea, ukiweka hapa utawaona na wanaongea live sasa hivi. Kwa nini? Pale anapoongea yanatengenezeka mawimbi, yale mawimbi yanaenda duniani kote, na ukiweza kuyatepu ukayachukua, unaweza ukamuona hivi vile vile anavyofanya saa hizi, na hapo ukamuona hivyo hivyo, kwa sababu pale panatengenezeka mawimbi. Kadhalika kama panafanyika jema, mawimbi yanaenea duniani kote, yanagusa watu wote, yanabariki. Kama panafanyika baya, yanaenea duniani kote, yanalaani watu. Umeona? Ndio maana kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 34 aya 6 mpaka ya 8 anasema Mungu hashindwi, kwamba Mungu ni mwingi wa rehema, anasamehe watu maelfu maelfu, lakini hashindi kuwapatiliza watoto madhambi ya baba zao na mama zao kizazi hata cha tatu na cha nne. Kwa sababu wengi wao wanafikiri nikitenda dhambi ni yangu mimi, kwamba nyinyi inawahusu nini dhambi zangu mimi. Kumbe zinatuhusu, kwa sababu pale unapoitenda ile dhambi kuna mawimbi, yale mawimbi yanatugusa wote. Unashangaa laana inaanzia kwa mkeo, watoto na nini, inaanzia kwa dada yako, rafiki yako, mama, dada. Unaona? Ndio maana ulikuwa unakuta yule Kaini kwenye Mwanzo sura ya 4 Kaini na Abeli. Ile damu ilikuwa inalia. Anamuuliza, wewe nani Kaini, ndugu yako yuko wapi? Anamwambia, ndugu yangu, kwani mimi mlinzi wake? Anambia, maana kuna damu inanililia. Kwa ina maana kuna mawimbi pale ile dhambi ilipotendeka akamuua, ile damu na yale mawimbi yalikuwa inaenda mpaka inamfikia na Mungu. Ndio maana laana ambapo huwa inakuja. Sasa nasema kuvunja laana, sio nini? Kuvunja laana ni kufanya malipizi Kikatoliki. Sio kuombewa, si kufanya nini. Fanya malipizi mazuri, fanya maungamo mazuri, pokea Ekaristi Takatifu mara kwa mara katika hali safi, shiriki adhimisho sakramenti takatifu, uwe mtu wa sala, shiriki makongamano kama haya, nenda hija, fanya kufunga na nini. Hayo yote yanaondoa ile laana, kama ilivyokuwa kwa Yona. Yona sura ya kwanza, ya pili na ya tatu. Yona alipoambiwa aende Ninawi alikataa. Anamwambia Mungu, watu wa Ninawi wamepinda. Yaani wamepinda, wamepinda kiukweli hivyo. Anamwambia nenda kawahubirie. Akamwambia mimi siwezi kwenda. Labda tafuta mtu mwingine. Yaani alikuwa anajiona hawezi kwenda kuwahubiria watu wa Ninawi. Mungu akamwambia naomba uende. Sasa Yona akaona isiwe tabu. Akazuka kama anaenda, akazamia meli, anamkimbia Mungu. Sasa ile dhambi yake ilisababisha mawimbi. Sura ya pili Yona na sura ya tatu. Kukawa na dhoruba kali. Hasa watu wenzetu zamani walikuwa wanajua tu pakitokea dhoruba, sijui pametokea majanga majanga haya, wanajua lazima kuna aliyemkosea Mungu. Kwa hiyo waliamua wakasema, jamani tupige kura. Lazima kuna aliyemkosea Mungu. Hii hali haiwezekani. Sisi tuna uzoefu wa bahari na nyota. Hii hali lazima kuna aliyemkosea Mungu. Tupige kura. Wakapiga kura. Ya kwanza inamwangukia Yona. Ya pili Yona. Ya tatu wale waliokuwa wanasimamia, maana ukimwangalia Yona, yani hafanani kabisa kumkosea Mungu. Ikabidi yule mwenyekiti anaenda yani kama anakuziua nishai kwamba mzee samahani, lakini yani tunapiga kura zinakuangukia wewe, umefanya nini? Yani umemkosea Mungu. Akamwambia jamani, hata msihangaike, mguu huu namkimbia Mungu, unamkimbia Mungu. Akasema hey, alinituma niende Ninawi niwahubirie watu kule waache madhambi na nini. Sasa mimi nikaona siwezi, nikaona nizamie meli natoroka hivyo. Akamwambia sasa, yani unamtoroka hata Mungu. Kwa hiyo kwa sababu yako wote tutaangamia huko kwenye meli. Akamwambia basi msiangamie, mnitose tu. Akamwambia sawa jamani, Wakamchukua wakamtosa baharini tu, ndio akamezwa na nyangumi siku tatu. Sawa eh? Nyangumi siku ya tatu kamtema ufukweni. Hop! Alipotoka Mwenyezi Mungu anamuuliza Yona, utaenda Ninawi au? Yona anamwambia Mwenyezi Mungu, kwa mtindo huu niambie tu Ninawi iko wapi? No discussion. Ndio akaenda mwendo wa siku tatu si nini ukutwa, ndio akaenda kuwahubiria hata Ninawi. Kwa hiyo unaona kwamba kumbe dhambi huwa inaathiri wengine. Hivyo unapofanya malipizi unaondoa yale mawimbi yaliyokuwa yanasambaa na kuweka katika hali nzuri. Sasa tusimame. Tusimame. Tutafanya zoezi moja. Tutafanya zoezi moja ambayo itakuwa ya kutembea tembea. Kama kuna mtu hapa mlikoseana, yuko hapa, mwende muombe msamaha na we msamehe, tusameheane, tuanze upya. Sawa eh? Naomba dakika mbili tu. Ondoka kwenye kiti hicho. Ondoka. Simameni wote, simameni, simameni. Ondoka kwenye kiti. Nenda. Takianeni mema. Mtakie heri ya mwaka mpya. Simameni wote. Haya, muende. Nenda, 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 nenda.
Karibu.
Kwa majina naitwa Elizabeth Weseja Maelele. Semina ni nzuri, tumejifunza vitu vingi. Tumejifunza vitu vingi, especially kwenye masuala ya sakramenti, wengine tulikuwa hatuelewi hatua za maungamo, kwa sababu kuna wengine wanaogopa kuungama. Tumejifunza vitu vingi kwenye masuala ya mahusiano, vitu vingi tumejifunza, na semina kama hizi zinatufunza vitu vingi sana. Especially kama mimi nimeona kama nimefunguka moyo wangu. Kwa hiyo tunaomba semina ziwe nyingi, semina ziwe nyingi. Na kama pale mtu wa uchumi kaongea vitu vingi sana kwamba vijana tuweke mikakati ya kujiendeleza kiuchumi. Kwa hiyo ni vitu vingi tumejifunza na tumeelewa.
Kwa jina naitwa Fredi Fredi. Mimi kwa binafsi yangu nimeona kuna kitu tumejifunza kama vijana. Kwa asilimia 75 kuna vitu tofauti ambavyo tulikuwa tuvifahamu, ila leo tumevifahamu. Ninachowaomba waandalizi ambao wanaandaa makongamano haya waandae zaidi, maana sisi kama parokia ndo tunakuwa tunahitaji kuitengeneza vijana ya parokia yetu. Kwa hiyo makongamano au semina kama hizi zizidi kuongezwa kwa wingi kusudi tutengeneze vijana iliyosimama.
Asante.
Kwanza kwa kutupa nguvu na kutupa nafasi kama hii. Kitu cha pili ni kushukuru paroko wetu pamoja na paroko msaidizi na kamati tendaji parokia kwa kutupa fursa na kutuona kwamba tunahitaji semina. Asante baba. Kitu cha tatu, tunawashukuru waseminishaji wetu, mmekuwa nasi tangu asubuhi, mmetupa neno, mmetupa kila kitu, tunasema asante. Kwa niaba ya vijana kwamba yale mliotupa tutayafuatilia, tutayaishi. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho ni washukuru vijana wote. Kwa upande wetu kama viongozi watano tumefarijika kuona mpo wengi. Kiupande fulani inauma pale unakuja kanisani unahisi una vijana watatu, kumbe nina vijana wengi. Tumsifu Yesu Kristo. Nimefurahi kuona dogo zangu ambao mpo sekondari, pamoja changamoto zipo tukiitana mji, lakini kuwaona tu hapa sisi tunafarijika, tunaamini mpo. Viongozi hatupo kama nyinyi hampo. Haina maana sisi watano kuwepo kama nyinyi hampo. Basi inabidi yani chama tukiue kwa mtindo huo. Kama sisi tupo watano, nyinyi hampo, tunamuongoza nani? Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tupo kwa sababu nyinyi mpo. Naomba tuliendeleze hili. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah. Kwa niaba yetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi na sisi tunamshukuru Mungu kwa kibali hiki. Tunamshukuru Baba Paroko kwa jitihada zake kuweza kuiweka nyumba aminifu yote hapa, kuweza kuwa nanyi, kuelimishana kwa ajili ya kiroho na kimwili. Sawa? Kuna mtu alisema kwamba labda kuna wengine walioko hapa walikuwa hawastahili, mimi sioni kama ni sawa. Hebu niulize, kwani kutengeneza ice cream nyumbani mpaka uwe na miaka mingapi? Au kulima mchicha ni mpaka uwe na miaka mingapi? Kumsaidia mzazi kujua anafanya biashara gani, kuuza duka mpaka uwe na miaka mingapi? Kwa hiyo kila kitu kinaanza mapema. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo naomba kila mtu awe na amani, kila mtu ajisikie kwamba alikuwa anastahili kuwepo hapa. Kilichofundishwa na uhakika kila mtu amepata cha kujifunza, kuanzia vile ambavyo ni vya kiroho na hivi vingine ambavyo tumemalizia. Kwa hiyo viongozi wa vijana, kuna mawazo ambayo tumewapa, lazima muwasiliane na parokia nyingine. Kwa kuanzia, nitakupa namba za viongozi wa vijana parokia Roho Mtakatifu Segerea, kwa sababu mimi ni mlezi wao. Msikae wapweke mkajitenga tenga, lakini na vile vitu ambavyo tumeona bado mnahitaji semina zaidi, mtaongea na baba paroko kama mrejesho kwa kusema kwamba kwenye semina hizi tunahitaji mafundisho zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba yetu na sisi tunamshukuru Mungu, lakini tunawashukuru na nyinyi kwa utulivu wenu, kwa kujishirika. Yaani wanasema ile sinodi ushirika, ushiriki na umisionari. Kwenye hii semina mkulala. Sawa? Na maswali mmeuliza mengi ya kutosha na mmekuwa kweli washiriki ambao mko hai. Kwa hiyo kwa hilo nalo tunalishukuru.
Tunawapongeza sana kwa hilo.
Kristu. Basi na mimi kwa kufuata utaratibu huo huo ni shukrani kwa Mungu kwa zawadi ya maisha, zawadi ya nafasi tulio nayo. Namshukuru Mungu pia kwa zawadi ya wanafamilia bora Nyumba Aminifu kwa kupokea ombi langu na kukubali kuja kushiriki pamoja na sisi. Asanteni na shukuru. Pelekeni salamu nyingi kwa wazazi wenu, walezi na familia kwamba nafurahi mmekuja pamoja nasi. Na asanteni sana jamani ndugu. Mungu mwema azidi kuwabariki na mimi tuko pamoja. Je, mtatamani timu hii irudi tena? Ndio. Jamani sio mimi nimesema, wao. Ndio. Maana msije mkaondoka hapa mkaanza kuniuliza, "Father, wanasemaje juu ya semina?" Wameshasema hapa tayari. Kama wanawahitaji maana yake mmefanya vizuri, na mimi siwezi tena kuhangaika kutafuta mtu mwingine basi isipokuwa ninyi na wale wengine ambao wamekosekana leo, naamini wataweza kuungana na sisi siku nyingine. Basi nitaomba msimame niwape baraka. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ukiingia YouTube unaenda unaandika Maternal Lives, utaona ni channel yake kaka Pasco Maziku na dada yetu Melania. Mule huwa wanaweka mafundisho yao. Kwa hiyo hata hii yote ambao wamefanya hapa utaiona huko. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukaangalia, na kama umeonekana basi unaweza kuwalingishia watu kule utakapokuwa kwamba na wewe umeonekana kwenye video. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Mungu Baba Mwenyezi, sifa na shukrani ni kwako kwa siku ya leo. Imekuwa njema sana kwetu. Asante kwa upendo wako. Asante kwa baraka na neema zako. Tunakushukuru kwa mema yote uliyotukirimia. Asante kwa zawadi ya parokia yetu na kila mmoja. Asante kwa zawadi ya wanafamilia bora Nyumba Aminifu na yote ambayo tumeshirikishana. Tunakuomba tutumie Roho wako Mtakatifu atujalie kuyaweka kwenye matendo yale yote ambayo tumeshirikishana, ili aweze kutufaa kwenye maisha yetu, tuweze kusonga mbele kiroho na kimwili, tuweze kuzaa matunda mema mengi yatakayotufaa kwenye maisha yetu, lakini mwisho, e Mungu, utupe tuzo la maisha ya milele mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaukimbilia
Ulinzi wako, Mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani mkaitangaze Injili ya Bwana.
Anapenda vijana wote, anapenda mlezi wetu, hata ndege washuhudia kama Yesu anakupenda. Oh, wanaimba wakisema chiri chiri chiri. Oh, unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe? Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda tu? Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe? Ampenda mlezi wetu, anapenda vijana wote, mchungaji washuhudia kama Yesu anakupenda. Oh, wanaimba wakisema jina la Bwana litukuzwe. Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe?
Nataka nikueleze nini kama Yesu